Huzuni imetanda kwa upande wa Fahyma na hii ni baada ya kuona teksti za mume wake Rayvanny ama mpenzi wake akiweza kuchati kimahaba na Paula Kajala. Inaeleweka ama kufahamika kwamba kwa sasa hivi Vanny Boy Rayvanny tayari amerudiana na mpenzi wake Fahyma aka Fahyvanny, na kwa sasa wamebahatika kupata ujauzito ama Rayvanny pamoja na Fahyma wanatarajia kupata mtoto ambaye haifahamiki kama huenda akawa ni wa kiume tena ama huenda akawa wa kike. Sasa unaambiwa licha ya hayo yote ambayo kwa sasa hivi wanayapitia Rayvanny pamoja na Fahyma kwenye masuala mazima ya mapenzi yao kwamba ujauzito ama mimba ya Fahyma inazidi kukua na inanawiri na afya ni njema, kama vile ambavyo wenyewe wamekuwa wakizungumza na kuongea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unaambiwa kubwa kuliko ni hili la Paula kuendelea kumsumbua Rayvanny na kuchati naye sana, na Vanny Boy mwenyewe anaonekana kwamba ni design fulani hivi kwamba hajamkataa bado Paula. Paula ni mpenzi wake na anampenda sana na hawezi akamkana ama kumkacha, kwani ingekuwa kweli kabisa Rayvanny amemchukia Paula na hataki tena mahusiano naye, basi angefanya kila namna kuweza kuepuka kuchati naye na hata kuzungumza naye. Lakini hii inakuwa kama ni dalili tosha kimuonyesha kwamba Rayvanny mwenyewe ni mnafiki, kwamba anajifanya kama anampenda Fahyvanny lakini kumbe bado yuko kimahaba na Paula. Paula amemjaa moyoni, bado anampenda kinomanoma Paula. Sasa unaambiwa Fahyma yeye kwa upande wake amekuwa ni mtu wa kulia na huzuni kubwa imetawala, na ameweza kupost picha kwenye Instagram na kuweza kuonyesha ujumbe ambao ulifanya kama design fulani una utata ndani yake. Ujumbe huo bwana Fahyma aliandika kama unavyojionea hapo kwenye picha. Fahyvanny aliweza kuandika ya kwamba tajiri na mali zake, maskini na mwanae, kisha akamtagi mwanae pale chini Jaydan Star Boy. Bwana, maneno hayo yamekuwa kama fumbo fulani hivi kwa sisi mashabiki, kwa sababu Fahyma ameandika hivyo kwa sababu huenda anahisi Vanny Boy Rayvanny anamtesa ama kumsumbua kutokana na yeye ndio kama ana maokoto zaidi yake na ni baba ambaye anamkea na kumsaidia kwa asilimia kubwa Fahyma. Yani maisha ya Fahyma asilimia 90 Rayvanny ndiye mwenye umiliki nayo kwa kumsaidia na aidha kumpa msaada wa kifedha, hata hivyo kusaidia pia hata familia ya kina Fahyma ambayo inaishi huko Tanga. Sasa Fahyma anaonekana kama Rayvanny akimnyanyasa fulani hivi kwa sababu hana namna nyingine, kwa sababu tayari ameshampenda na hana namna ya kuondoka ama kwenda kwa mwanaume mwingine isipokuwa Vanny Boy. Sasa ujumbe huu bwana umewagusa baadhi ya mastaa wengi na kusikitishwa nao. Tumeona star kama vile Maua Sama aliweza kucomment na kumpa pole na kumuomba dada yake bwana Fahyma aweze kuvumilia, kwani amedai wanaume wengi ndivyo walivyo, ingawa kuna kuwa na namna tofauti tofauti ya kuweza kusolve matatizo, lakini alichomuomba zaidi ni kuweza ku cool down na kuweza kumtafuta Rayvanny waweze kuzungumza na kuweka sawa mambo hayo. Ikiwezekana wawatafute wazee waweze kuwasuluhisha na kuweka sawa mambo hayo, kwani tayari wao wana mtoto na kugombana gombana kila muda inakuwa ni jambo ambalo sio la ustaarabu na hakuna kitu chema ambacho kitajengwa, na watoto watatengenezewa future mbaya, maisha ambayo huenda yakawa sio mazuri, kwa sababu watoto wanahitaji bwana matunzo ya wazazi wote wawili. Hayo yalikuwa maneno ya Maua Sama. Tukirudi kwa baadhi ya mastaa kama vile Nandy, amecomment tu kwa emoji za kuonyesha namna gani kama amehuzunika hivi, kwa kuonyesha yeye mwenyewe hajafurahika na hili ambayo Vanny Boy Rayvanny amelifanya. Tukirudi kwenye baadhi ya mashabiki wameweza nao kucomment na kumponda na kumvaa Rayvanny kwa haya ambayo anayafanya, kwa sababu Paula tayari alishakuwa amemkataa na hana shida naye, kwa hivyo ilikuwa haina maana yeye Vanny Boy kuendelea kudate na Paula. Bwana, nakukumbusha tu ili upate mwendelezo wa story hii, usisahau tu kusubscribe hapo chini, lakini kulike na kushare.